Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye, amesema serikali itamuondoa kiongozi yeyote wa taasisi au serikali atakayeshindwa kutoa ushirikiano kwa waandishi wa habari. Waziri Nape ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa jukwaa la wahariri TEF unaofanyika mjini Morogoro.
Serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha. Serikali, najua baadhi ya maeneo kwenye ngazi za chini kuna vurugu za hapa na pale zinapungua, lakini bado kuna tabu. Unaweza ukamkuta mkubwa fulani kwenye taasisi moja hataki tu kutoa ushirikiano. Sasa tutajaribu kubadilisha tabia zao, watakaoshindikana tutawaondoa ili tuende salama. Ushawishi wa kuondoka kwao hata kama hawako kwenye mamlaka yangu ninao. Tuendelee kuona namna, kwa sababu kama huimbi wimbo unaotoa, kama rais anataka, waziri anataka, wenye taaluma yao wanataka, anayetukwamisha njiani akafanya kazi nyingine.
Hotuba yake ilitanguliwa na ile ya mwenyekiti wa jukwaa hilo Deodatus Balile.
Hali ya uchumi wa vyombo vya habari si nzuri nchini. Tutashuhudia hata magazeti uliyoyafungulia Februari 10, 2022 ya Mwanahalisi, Mawio, Mseto na Tanzania Daima kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa bado hayajaanza kuchapishwa. Ukweli si kwamba bado yamefungiwa, bali hayana uwezo wa kiuchumi kulipia gharama za uchapishaji na usambazaji. Hali iko hivyo hivyo kwa magazeti yaliyoko sokoni au mitaani, redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Kimsingi hali si nzuri.
Waziri Nape pia akazungumzia sheria ya vyombo vya habari.
Niwahakikishieni kwamba binafsi nataka kuona tunakuwa na sheria nzuri itakayodumu kwa muda mrefu. Matamanio yangu ni kuona, si kuona nchi hii tunakuwa na sheria bora zisizotiliwa shaka na za kihabari, bali sheria ambazo kwa pamoja tunakubaliana nazo, kwa sababu hizi sheria tunatunga ili kurahisisha shughuli zetu ziende. Kwa hiyo tukikubaliana kwa pamoja itakuwa jambo jema, na tumekaa vizuri. Niwahakikishieni asilimia kubwa sana, zaidi ya 90 ya yale tuliyokubaliana yamo kwenye mapendekezo yetu.
Kutoka Morogoro, mimi ni Plaxeda Mtani wa Daily News Digital.